Moving on, Kakamega Governor Fernandes Barasa has lashed out at Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, accusing him of insincerity on cane farmers' bonus payment. While addressing traders in Kakamega, Barasa says it is improper for a leader of Kalonzo Musyoka's stature to politicize the matter, yet never raises issues whenever tea and coffee farmers benefit. He also hit out at impeached DP Rigathi Gachagua, saying his brand of politics cannot sell anymore.
Tulikuwa hapa na rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alileta maendeleo hapa. Tulianzia kule Mumias, akaleta bonus, na ni mara ya kwanza bonus kulipwa kwa wakulima wa miwa. Na kuna jamaa mwingine kule Nairobi anaitwa Kalonzo. Kalonzo, wewe, watu wakilipwa bonus kule ya majani chai hauna kupinga huko, wakilipa bonus ya kahawa Kalonzo hawezi kupinga. Mbona anapinga bonus ya Mumias? Tunaambia Kalonzo, wewe hapa Kakamega, wale ambao wanapinga bonus hawataingia hapa Kakamega, sawa sawa. Na yule jamaa wa mitego, yule jamaa wa shares, hatutaki mambo ya shares hapa Kakamega, sawa sawa. Tunasema Kakamega sisi tunaunga mkono wale ambao wanaleta siasa ya maendeleo. Tunashukuru mambo ambayo William Ruto alifungua hapa, mambo ya stima, tuko na stima hapa.
The storming of the offices of the Ministry of Health by angry patients from the Kenyatta National Hospital.